Hata anapofiwa iko kwenye msiba, unamkuta anasalimiana hamahoro, amani, amani. Ina maana sisi wa Kristo inapenda kuongea kama hata kama tuko kwenye tatizo gani, hii neno amani haipaswi ikatoka katika moyo wetu. Itusaidie, itupe nguvu, ili kila leo tuwe watu wa amani, tuwe watu wa amani, tuwe watu wenye kutafuta amani, kwa sababu amani ya leo tunakuta wengi sana kule Kongo kule wanajiita, tuna wandugu zetu hapa, mimi ndo ambassadeur de la paix. Kuta ambassadeur de la paix tena ndo iko kwenye hali ya waasi waje kuua wandugu zake. Asa mbose kwa ambassadeur de la paix tena ndo inakuwa hivi. Unakuta hata kwenye serikali mtu anajiita kama mimi niko le pacificateur. Juu Biblia inatuambia heureux les pacifiques. Tuna hizi mito mikubwa mikubwa, kuna mto mmoja wanaita Océan Pacifique. Ile Océan iliitwa ile jina ya Pacifique kwa sababu ndani ya ile Océan kule inakuwa kule Europe, yaani ndani yake inakuwa ni Tanganyika ya amani, ina maana ibonge nosi. Sasa wazungu wakaona hii maji haina majanga, watu hawakufi vingine, ina maana manani zote océan zote ile hata zile zingine za maglasi zinakuwa zikibana sana hivi, unakuta hata ile mashine ya nani inakwama kabisa, vile vimawe vinajikamata tu vyote vinajibandika hivi, nani ile bato au meli inashindwa kutembea. Lakini hiyo Océan Pacifique inakuwa tu ni kimya kimya, wakaita seme hii ni maji ya amani. Lakini mimi sijaongelea kule, napenda kusema hata leo kuna watu wanajiita wa Pasifiki, wanajiita tu ni majina, lakini ndani mwao hamuna hiyo amani, hamuna hiyo amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno letu la pili na la mwisho ni jinsi ya kutenda amani. Kwanza, mtu anapokuwa wa kutenda, mtu wa kuonekana wa kutenda amani anakuaga na vitu vinne. Kitu cha kwanza ni mtu anayesikiliza na kuelewa, au ni mtu mwenye kusikiliza na kuelewana na wale watu. Kuna watu wengi wanasikiaga ili wajibu, na munisikilize hapa vizuri, jinsi ya kutenda amani. Kwanza ni kusikia, ni kusikia kwa sababu uelewe. Lakini watu wengi wanasikia sababu wajibu, na ndio maana unakuta hata kwenye hivi vikao mtu akiongea hivi mwingine anakuwa na kitabu vile vya tenda anoe inimsotinge wala nishina mbela mteko lomba kaingile, lakini huyo hajakuwa hapa kwa sababu aelewe kipi huyo ndugu yake ambapo kwenye ripoti yake anatamani aongee ili ilete faida kwetu. Na ndio maana kuna watu wengi wana hiyo tatizo sana. Tulikuwa na mama moja pale, baba ndo alikuwa ananiambia sasa, unaona huyu baba huyu ukimsalimia hata vizuri kwake inakuwa vibaya. Na ni kweli hiyo hali alikuwa nayo. Ukikutana naye hivi baba, ungwe hata bile ngwa utelo bile msoo bya osaba kuchi. Bile mtu anakula mtu bile jibu yake ni bile msoo. Pasa gari la ojo ona ngwela nose amai. Chilonda kala chili cha chinga chuchu kule. Emusado ile ya chinga na mona nunge ya pendeza na mgini kule yo. Lakini byashi ujibi yao tashi ubwela hesabu ya chila franga. Aso wani basonde amai. Hii ni na tocha kala cha sonde kwa na tocha ni manye hesabu ya bei ya chila. Na hiyo ndio tatizo leo. Watu wengi wako kanisani ili wayajibu, lakini hawako hapa kanisani kwa yale ambapo wanayasikia. Mtu awe mwelewa, awe mtu wa kuelewa. Na ndio maana ile wanatuambia seme kuko kusikia ambapo écouter et comprendre les autres.
Wewe tu ukiongea haupendi wewe usikie wengine, haina sawa. Na hiyo inaleta tatizo katika maisha yetu. Jinsi ya kutenda amani. Ya pili, kuna watu wanasamehe lakini wao hawaombi msamaha. Na hii ni tatizo katika kanisa, hasa hawa viongozi wetu. Haujasikia siku moja lugha yake akasema, jamani, na mimi naomba munisamehe kwa lile ambapo nilisema lisilotokana na mioyo yenu. Wao tu bacho na msamaha, bacho na msamaha. Ubicho katila katila ubitucho takuona na mgeni msamaha. Ubicho katila ina maana ubicho lo biro biro na tuicho bilana.
Kusamehewa bila.
Na hii ni tatizo. Watu wengi wenye wanakuwa katika hii hali wako sana sana kwenye kanisa letu. Ingekuwa vizuri tuwe watu wa kusamehe na wa kuomba nini? Msamaha. Ambapo wanasema vizuri sana, una pardonner mtu et vous demandez aussi pardon. Unasamehe na wewe unaomba msamaha. Na hii ni vizuri sana katika maisha yetu. Tukiwa hivyo tutakuwa watu wa kutenda amani, kwa sababu msamaha unakuwaga kwako na kwangu, uko reciproque, sio kwa mtu mmoja tu. Unakuta kingine wiki ninawasamea kidogo, ninawasamea, lakini yeye hajasema munisamee. Hiyo lugha haijawa katika maisha yake, na hiyo ni tatizo katika uongozi tuko nao. Tukijua ya kwamba na sisi tunakoseana, hapo tutakuwa watenda amani. Na jambo la tatu, watu wenye kutenda amani ni wapatanishi, wa reconciliateur. Kuna watu wengi hawataki kuwapatanisha na watu wengine. Kukontrere wao ndio wanaingiza sasa maneno ya kuachanisha watu. Ona jinsi aliongea, ona jinsi amefanya, ona kwenye kikao. Hivi kuko wengine hawajakuja hapa sababu wao wasikie na waelewe. Wako hapa kwa sababu fulani amesema kitu, amesema nini, ili ile neno ndo ataenda kule. Na ndio maana unakuta mtu anakuambia sema, jamii, tangu utumishi wangu niko hapa, kila siku unanikosoa mabaya mabaya mabaya, sema kwanza hata uzuri wangu hata utoe. Unakuta mabaya tu ndio anakuambia tu, fulani anakuaga hiki, anakuaga hivi. Sasa sema sasa hata kazuri kake kamoja hata katamka. Sababu gani? Ukiona mtu wa hivyo sio mtenda amani, hapendi amani. Kwa sababu watu wa kupenda amani ni wapatanishi. Na ndio maana Yesu anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wanani? Wana. Mtu anapoitwa mwana ni tofauti na mtoto. Mtoto ni wale bado wanampokea Yesu. Ndio maana Yohana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wanani? Watoto. Ni wale waliaminio jina la Yesu. Lakini wakati unapoitwa mwana, ujue kama unakuwa mrisi. Unakuwa mrisi, unakuwa nafasi ya kupewa hela na unajere. Hivi tuko na watoto bado wako watoto wachanga tu, na mali tuko nazo. Hautamwachia mtoto simu, hautamwachia, unamharibu sababu yeye bado ni mtoto. Wakati atakuwa mwana ndo ana haki ya kupewa vyake. Na ndio maana wale watu wawili wakasema mwana mpotevu. Ina maana kuko mtu alikuwa ashakuwa na umri ya kujere mali zake, akawa sasa na haki ya kudeklare kwa mzazi wake. Ye kupewa hela akawa amezienda katika njia isiyokuwa vizuri, yule akaitwa mwana mpotevu. Lakini hapa inatuambia tuwe wapatanishi. Na neno letu la nne, jinsi ya kutenda amani ni kufanya haki na usawa. Watu wengi kanisani hawatendi haki, hawatendi haki kabisa na usawa. Mimi niliona hao watu wa UNHCR hata ni mapagano, lakini kuna hii usawa, neno hii wanaifanya, ambapo mimi peke najiuliza, Na sisi sote tutakuwa kabisa tuko d'accord. Tuseme kwanza kwenye mapokezi, na tuko katika kipindi cha mapokezi hivi. Ukiwa na fomo ya watu wawili ama ukiwa na fomo ya mtu mmoja na mwingine yuko na fomo ya watu wawili, hamtapokea sawa sawa. Ina maana hata wewe na mtoto bado hawajakula, lakini tayari wakishawekwa kwenye orodha ya kupokea, wana haki ya kupewa kila chochote. Wewe mkubwa utafanya nini? Utapewa. Haitakuwa sema huyu angalia watoto wa wengi, sisi ni wakubwa tu. Fomu yetu ni ya watu watano, lakini wote wanakula ugali, wote wameshakuwa miaka 18 kuendelea. Lakini hawa iko na fomu ya watu watano, lakini wa kwanza ni huyu mama na baba waliomzaa, lakini hao wengine watoto watatu wote bado ni miaka 5, miaka 3, wengine miaka 2 hawajakuwa, lakini wote watakuwa kwenye orodha ya kuwa usawa. Na ndio hapa wanatuambia ya kwamba kupromouvoir hii justice na l'équité, usawa ni kitu cha maana sana katika maisha yetu, lakini watu wengi hawafanyi haki na kuwa na usawa. Tunaona hata kugawa nyama hapa, unakuta wengi wamoja wanakula ndagaa, wengine wanakula matembele. Mimi nimeishi huku Shaba huku, niliona hii kabila yetu yao ndugu zetu wa Mono tunaita Wabangubangу. Yaani alishakuwa na watoto wengi hao Wabangubangu hisi wanakuaga, pengine huku mwemu na waishi ni wale wanaotoka kule kwenye asili yao wanakuja huku, lakini kwenye mwingine yao akishakuwa na watoto wengi na hela akikosa, akinunua tundagaa twa hivi kama twa 2000, unakuta tule tundagaa tule ni baba na mama ndio wanakula, watoto wanachishwa maharagwe. Siku moja nikasema bitu ule ulenda kala nibo, sisi tunapaswa kula vizuri, sisi ndio tumewazaa hawa. Hawa wanastahili tu kula hii matembele wale na hii maharagwe. Nikasema mbona sisi kwetu tunakuwa watu wa kuchangia? Yaani kwanza mzazi ni bora yeye akose, mtoto afanye nini? Hakule. Lakini nimeona hapa kwetu hivi tunakuwa na mikutano hapa na tena iko hapa. Mtamaliza mkutano, mchungaji ajua hata ekolo ya waimbaji kama inakuwa wapi. Hajue kama kuna kuliwa nini. Hana habari. Inakuwa tu wachungaji wako huko na walimu wa mahali, tuseme wachungaji walaiki wote wanachanga wanakuwa kwao, lakini sisi wengine ambapo hatuna mapete tunatupwa huko kwenye maekolo yetu, hawana habari kama tunakula aje, kama chakula inatuenea, kama inakuwa namna gani. Na unakuta kulikuwa na utofauti, unakuta huku kwenye kolo zao kunaliwa nyama, kule kwetu tunakula dagaa. Kwa sababu ya gani? Hakuna usawa na haki. Kwa hivyo tukiwa watenda amani, tutakuwa watu wa kuweka wengine tuwe usawa. Amen.
Amen.
Na hii ni tabia ambapo inapaswa kutusaidia katika maisha yetu, kwa sababu Yesu alikuwa mfano wa kutenda amani. Yesu alikuwa mfano wa kutenda amani. Kwa hiyo leo tumesema juu ya kutenda amani kwa watu wote, na katika somo hii tumesema mambo mawili. Ya kwanza tumesema kwa nini tutende amani, na jambo la pili tumesema jinsi ya kutenda amani. Na katikati yetu kuna mtu anahitaji kusamehe mtu aliyemkosea. Pengine kati yetu kuna neno ambapo limekugusa kweli, mimi sijatendea mtu wa haki, mimi sijafanya moja mbili tatu. Na hili ni neno nimeona hata kwenye bomba, kwenye mrongo, tunapopokea chakula pale, unakuta mtu alikuwa hapa, wawili walikuwa mbele yako, lakini sababu ni mchungaji anapenda warukie wale wote, yeye awe au wa kwanza. Jamani, hivi tunatenda haki kweli? Isingekuwa vizuri. Tafuta amani na watu wote, kwa sababu hiyo ndio itatufanya sisi tupate kumuona Bwana, tupate kuitwa.
Ale makambo mangine umwacha Yesu Kristo umanyai kwake ukakwe ule kwa omaima Yesu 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 ube iyo na ole ya Jameni, kama katikati yetu kuna mtu ambaye anasamehe na anaona kuna jambo fulani, basi angesimama ili tuombe pamoja. Kwa siku ya leo nimesikia tuombe pamoja ili tujitakie katika kuwa na amani katika mioyo yetu. Alembe asio i atwa agabe itwa ungwa yake itwa ewe Yesu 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 wa nemonya ube iyo na ole ole ya Yesu wa na vitondo. Tuombe. Baba uliye juu ya mbingu zote, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Tunasema asante kwa kuwa ulianza na sisi na kujua lile ambapo Mungu tunatakiwa kulifanya. Hakika umeongea na sisi kulingana na neno lako ya kwamba tutafute amani ili tuyatende, lakini bado Mungu hatujafanana kama watu wa amani. Wengi wanajifanya kuwa na tabia tu ya kutokusema na wengine wanakuwa na tabia ya kukaa wakimya, lakini hawajawa wapole. Basi Mungu wa mbingu, tunaomba Bwana, tunahitaji kwako Yesu utusaidie ili amani yawe ndani ya moyo wetu, ili tukiwa na amani ndani ya moyo wetu, ni yale ambayo tutakuwa tukiyaongea yatakuwa Bwana ya kusambamba na maneno yako. Asante kwa kuwa tunajua ya kwamba amani ni tunda la Roho, na wewe utakuwa pamoja nasi kwa sote ambao tumesikia. Hata neno hili likae kwangu na kwa sote ambao tuko mahali hapa. Ni kwa Yesu Kristo tuomba, amen.
Amen.
Ishi neno hili na Mungu atusaidie. Amen.
Amen.